Akili yake, akatumia na upeo wake, alitumia na busara yake, akatumia pia na hekima aliyopewa na Mungu. Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani? Mchungaji Mtebe. Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani? Mchungaji Mtebe.
Ndugu yangu, katika hii dunia, jambo hekima, jambo busara liko kwa watu wachache. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Usiniulize mimi, muulize Mungu aliyoko juu, aliyetumia nguvu zake kupitia Roho Mtakatifu akamwonyesha kitu mbele ya macho yake kwamba mwanangu, nakupa kitu, nakupa watoto wangu, wafundishe kunijua mimi, wafundishe kulijua neno langu. Haikuisha hapo, Mungu akampa maono mengine. Watoto wangu wanamaliza shule, wanajitegemea sasa, wanaenda level nyingine ya kimasomo. Huko watakutana na kila adha, adha ya dunia. Huko watakutana na kila uchafu, uchafu wa dunia. Lakini kupitia neno ulowapa, kupitia akili uliyonayo, hayo yote yatapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita kamwe.
Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani? Mchungaji Mtebe.
Leo tumejumuika, tuko pamoja, tunanena yaliyo mamoja. Nikicheka mimi, tumecheka pamoja, na nikilia mimi, tumelia pamoja. Lengo letu ni moja, Simba wa Yuda Ministry ni yetu pamoja. Katika fikra zangu za kimungu, naona madaktari watakaokuja kusaidia jamii ya Mungu. Naona wanasheria, kuna kesi zimelala, zitakuja kunyenyuka. Hii ni yetu sote. Ewe mwanadamu unayefikiria jambo hili litapita, haliwezi kupita, litadumu milele. Mungu, sisi ni wana. Mungu, sisi ni waja wako. Sema na sisi Bwana kupitia Simba wa Yuda Ministry. Sema na walezi wetu Bwana, na kila mmoja aliaminilo neno hili na aseme Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Hum, hum, hum. Hum, hum, hum. Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani? Mchungaji Mtebe.